Motra iko hapa tayari, karibu sana Motra. Day one, tunapata taarifa zako na Planet Bongo tulikutafuta ukatupa maelezo ya track yako ya Weupe na maelezo ambayo ulitupa ukatuambia bana, hii sio diss track, huu ni kama ushauri wangu.
Yeah. Ila sasa hivi nimebadilisha ni diss.
Sasa ushabadili.
Sababu naona wanaona kama mimi nimeogopa, ni diss track.
The official diss track. Ewa, maana maelezo ya kwanza.
Lakini ambayo inawafundisha.
Yes, kwa sababu ulieleza pia na umetoa ushauri kwa sababu wewe ni mwanamuziki, umetumia muziki ili kutoa ushauri.
Yeah. Yeah.
Impact iko vipi mpaka sasa? Najua ushazungumza mengi, niambie nini kinaendelea.
Kweli.
Ushatumiwa SMS na baadhi ya watu, ushayafatwa, ushapigiwa simu za mieusho, ama ni nini kinaendelea? Hali iko vipi kiujumla?
So far so good. Hip hop hii ndo hip hop. Unaambiaje mkubwa? Ngodi anaelewa. Huyu ni ndugu yangu kabisa huyu.
Yeah. Dark Master.
Hawa sisi ndo walitu inspire.
Yeah.
Tusiache kusema kina Dark Master, kina Ngwea, kina nani, shout out kwao. Umeelewa? Yaani mimi impact ni kubwa kwa kweli. Mungu ni mkubwa. Mi huwa nili stop kufanya muziki kwa muda mrefu kwa sababu nilikuwa natengeneza plan. Na plan sio kudiss. Mi diss ambao wanaona ni diss, mi nimeandika nikaona tu yani kwamba nilikuwa ni ushauri, nikaona tu kulingana na ngoma nilivyoziplani kuzipanga ngoma zilivyokali, nikaona hii diss, hii ngoma ambayo naona ni diss ingekuwa ni ya kwanza tu kutoa.
Ni ngoma ambayo umeandika kwa muda mrefu, ilikuwa studio tu ama ya hivi karibuni?
Wala mimi nimeandika zangu tu siku hiyo, nimekaa na touch kwamba na idea nataka nifanye, lakini sio kwamba ile serious kwamba yani, ila mimi nimekwambia na plan, mimi natengeneza plan ya kuachia nyimbo. Kwa hiyo plan yangu ni hii, plan nyingine ni hii, inayofuata ni hii, itakuwa ni hii. Yani plan ilikuwa ni hivi.
Okay.
Kwa hiyo nikatengeneza tu ngoma kwamba kwa sababu hii ngoma kulingana na maadhi yake ilivyo, huku ngoma za mbele za kwa labda ni zimekimbia tempo na nini, tuanze na hii alafu tunirudi sasa taratibu.
Okay, inawezekana uko sawa kutokana na mipango yako, lakini kwa maudhui ya wimbo wenyewe ni kama ulifaa kutoka wakati fulani hivi nyuma.
Kwa hiyo
Umekuja kutoka kwenye wakati ambao amani ipo na baadhi ya members kutoka Kikosi Kazi wameshasema ba tunatamani kuhamia weusi. Kwa nini muda huu?
Mimi nafikiri ni plani. Mimi sitoi nyimbo kwa sababu, ndio maana narudia kusema mimi na plani yangu ya mimi. Sitoi nyimbo kwa sababu ya kwamba ngoja ni wadisi hawa jamaa hivi. Mimi nimetoa nyimbo kwa sababu ya plani yangu, kwamba plani yangu imeniruhusu kutoa nyimbo muda huu. Mimi nilikuwa na project za Umoja Sound. Hichi kipindi chote hapo mwaka mzima nilikuwa nasafiri sana, nimeenda ma Rwanda, nimeenda ma misele mingi mingi, ma Kenya, kwenye Umoja Sound ambao ndo tunatakiwa tu inaanza mwezi wa kwanza hapo, tuko na kina Provoke na kina Dunga.
Okay. Yeah.
Niko kwenye hizo mbanga, umeelewa? Kwa hiyo hichi kipindi ni kipindi ambacho nimeshatoka kwenye hizo mbishe, tumeshatengeneza mangoma manini, tunasubiri zifanyiwe production zije zitoke.
Yeah.
Nikaona hichi kipindi kufunga mwaka na project zangu kadhaa nataka niziachie. Kwa hiyo plan yangu ilikuwa ni hiyo tu, kwamba baada nimeshatulia sasa hivi naweza kufuatilia, hata nikiitwa kwenye interview naweza kuja, naweza kufanya nini. Nikaona basi niachie dude langu nifuate madude mengine pia.
Na dudu umeliachia.
Yeah.
Stamina ametoa album yake inaitwa Paradiso, na mshikaji wake Roma ni kama naye pia alitoa ushauri ama maoni yake kwenye Twitter yake akisema mbona hamuulizi ama msemi kuyahusu ya album ya Stamina, na mnaonekana kushabikia sana ama habari ambazo zinaenda haraka ni hizi diss track, Motra amefanya hivi, Motra amefanya vile.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unadhani ni sahihi hali hiyo kuwepo ama ndio kila mtu ashinde mechi zake?
Kiukweli yani hii dunia leo ilivyokuwepo ipo kama ilivyo, yani kuna namna, kuna vitu viko hauwezi kuvibadilisha sometimes. Imeshafikia dunia leo ni dunia ya trending, watu wanapenda trending, watu wanapenda bavita, wanapenda nini, unanielewa? Album ya bro ni kali kinoma, ya Stamina ni kali, ni msanii mzuri ni nini, lakini sasa sometimes wao pia unajua sometimes kuna ule upepo wa mtu kwamba bwana huu ni wakati wa mtu fulani umefika. Ukifikaga uangalia wakati wa nani au anaweza kuwa labda hata labda nisingetoa labda diss track ikawa tu ngoma imeenda, labda ni wakati wa kwangu mimi, si ndio? Mimi kwa mimi naona tu ni kushukuru Mungu kwa sababu mtu kama Roma ananifahamu, anajua hustling zangu. Hata kuchat na chat naye, hata jana nilikuwa naongea naye. Yaani anafahamu hustling zangu. Kwa hiyo ni kusema tu kwamba wakati wa mdogo wangu umefika, Mungu ambariki, safari njema. So unaelewa? Ni vitu kama hivyo.
Yeah.
Lakini pia sidhani kama hata yeye wakati alivyokuwa anaongea vile labda alikuwa anaongea kwa ubaya. Kuna mawili. Kuna hiyo pia sometime wa bongo ikitokea swala la
Ndio, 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 ndio.
Mama Ruti, mtu fulani kama Ruti fulani amba, inakuwa ni kitu fulani popular, lakini kuna mtu anaweza akatoa goma lake no maafu likawa tu limepita kama lilivyopita, au anaweza kuwa labda na idea ya movie au mabro kama wanatengeneza movie zile movie kali kinoma, lakini unakuta hazipewi nafasi hiyo. Kwa hiyo nafikiri vitu kama hivyo, hata maswali kama hata mimi kuna muda nilikuwa najiuliza, mimi nimeachia goma na Damian Soul na Shet,
Ngoma kali sana.
bonge ya ngoma, yani hiyo ni fusion ya ngoma ambayo yani imetengenezwa from the scratch, unaiona kabisa ni bonge la ngoma.
Bonge ya ngoma.
Ikaenda
Damian alipiga chorus wa
ikaenda nikatoa, nikaja nikafanya freestyle The Future is Now Volume 6. Kwanza nikafanya remix ya hiyo ngoma ya Masiara, niko na Idris Sultan.
na Idris. Yeah, ndio. Ndio.
Bro, ilikuwa ni vitu vya kuongelea sana kwamba Idris Sultan kachana, unanielewa?
Lakini hayo yalipita kwa nguvu yake. Ili limekuwa na nguvu zaidi kutokana na content iliyomo. Sasa
Basi ndio hivyo sasa, ndio maana sometimes tunaona labda ilikuwa labda hata wakati ule labda ngoma kama ile labda ningeitoa sasa hivi labda ingeweza kwenda kulingana kama ni wakati wangu labda, au ni mambo ya Mungu. Mungu ndo anajuaga hizo siri. Kwa hiyo hata yeye pia anaweza akawa yuko sawa au yuko sawa, lakini all in all Weupe iko on air pale
Haya, Weupe ipo on air Fredo, na kwenye mtandao wa YouTube tayari inashika namba 1 on trending for music na imeshasikilizwa na kutazamwa na watu 66,595.
Yeah, iko namba 1 kwenye music.
Hii bila shaka imekupa picha tofauti sana.
sana.
Unafelaje?
Ni wakati wewe unajua tumekuja hapa hasa ni mbaya.
Ndio.
You know, kwa hiyo ni wakati wa Mungu. Sisi tunashukuru ni Mungu anaamua tu kwamba sasa kijana wangu it's your time. Kuna project kibao. Mimi nakwambia plan yangu ya kutengeneza hii ngoma haikuwa kwamba natengeneza hii ngoma ili ifanyaje, unajua zile nimetengeneza zangu tu ngoma. Wewe unajua wana hip hop tunakuwa na ma feeling tofauti. Tengeneza ngoma nimerelax, lakini nikapanga kwamba baada ya hii itakuwa hii itakuwa hii itakuwa imeplan.
Na plan imeenda vizuri mpaka sasa, uko sawa yani kwa matokeo haya.
Unanielewa? Kwa hiyo kinachofuata watu wasikilizie tu vitu gani vitakuja. Unaweza ukashangaa sasa kwa sababu naona watu wanataka niwadisi, maana sijawadisi, wanasema niwadisi. Labda naweza nikawaletea disi lingine au nikatoa disi la mmoja mmoja kwenye kundi au niachane nao. Kwa hiyo inabidi
Majina yamesikika mule, ndo tatizo. Sasa mwanao
sifikiri kama ni tatizo, that's hip hop.
Oh yeah, sawa. Max Cortez yeye yuko trending namba 3. Tayari yuko na watu 46,521.
Kijana wangu nimempa ajira. Sasa mwache aruke ruke hapa, asitoe mawe au unaambiaje mkubwa? Nimempa ajira.
Yuko hapo nyuma kabisa hivi, naye pia akijibu ulichosema, kwa maana yeye kwake inaitwa Amkia. Mnafahamiana na huyu mchizi kitambo ama?
Max mimi ni mdogo wangu, nafahamiana naye na tunakutanaga naye. Hivi unataka ujue mimi hao watu wote ni watu wangu, sina hata shida nao yani. Ndio maana kila mtu ameshangaa. Mimi hadi watu kama kina Stereo, project ya Umoja Sound tuko Kigamboni, ndio inaanza pale Kigamboni, niko naye tu. Yani ni watu wangu, unanielewa? Lakini mimi ndio maana nasema watu wanaweza wakanitafsiri mimi tofauti kwamba nataka beef au nataka kiki, nataka ni hamna. Mimi nimetengeneza zangu tu goma kulingana na idea. Mbona hata na wao wanatengenezaga magoma kulingana na idea zao, kwamba mimi bana idea yangu mimi nimeona ni 1 2 3 nikatoa goma langu. PZMC katoa goma na Amia Weusi. Si idea yake tu, ameona kwamba hii idea ilivyo kulingana na anayoendelea sasa hivi, nikitoa goma linaitwa na Amia Weusi litaenda.
Litaenda. Sasa tusaidie kitu kidogo kwa yule ambaye anawasikia wasanii na kuwaona kwenye ma TV, kwenye mitandao ya kijamii, yani mtaani huwa wanachukulia hivi vitu zile hard feeling kabisa.
Serious. Yeah.
Lakini honestly mnaishi vipi na hawa watu? Kwama mnakutana siku mbili hizi tatu, ama mnawasiliana, ama kiukweli kabisa mnaishi vipi haswa baada ya vitu kama hivi kutokea?
Hamna, yani mambo ya muziki. Kwa hiyo unafikiri labda wao hawakutanagi na kina Joh Makini au kina Niki au kina nani? Si just tumemwona Stereo yuko Kisarawe.
Unahofia kukutana nao?
Hao kesho tuna show nao nani pale? Nyama choma tutakuwa tuna perform pale.
Tutegemee kesho kupata clip za kupigana huko labda.
It's all about hip hop. It's all about hip hop. Kama ni hivyo ni hivyo. Kama ni hivyo itakuwa sio hip hop. Wamekuja kwenye mambo binafsi, pia mambo binafsi tuko vizuri.
Kwa sababu sasa hivi kama wameanza kuposti picha za ukionekana wewe kwenye video gani sijui, wanasema kwamba una diss kaka zako na ulikuwa unapenda kuuza sura.
Wale sio kaka zangu, mimi kaka zangu ni hawa kina Dark Master, Watengwa. Mimi nimetokea Watengwa. Bro anajua historia, sisi tumeanza kuchana SUA.
Na
Unajua kitu kinaitwa SUA, Saving Underground Artist. Hiyo inabidi niwasemee mimi kwa sababu naonaga watu hawapagi nafasi. Unamjua Saitmo alikuja kupiga nani hapa dakika 10 za maangamizi.
10 za maangamizi.
Ndio.
Rafu MC unamjua?
Rafu MC kabisa.
Pacha the Great ambaye ndo Elisha James unamjua? Sisi tumeform crew inaitwa Kings, Kijenge, Ngalimi, Sekei. Wakilisha mitatu tunatokea miaka hiyo. By that time sisi tunachana SUA, ilikuwa mna Kilinge. Hata wao wasanii wa Kilinge walikuwa wanakuja kuchana SUA kwa sababu ni platform, na hiyo platform inaendelea mpaka leo.
Kuna wasanii wakali wanaendelea kubeng pale na kutokea pale. Sio, unanielewa? Kwa hiyo mimi wale kwangu sio kaka zangu, ni kwa kaka zake yeye. Yeye Max.
Kwa sababu pia unakumbuka tulipiga naye story pia. Anasema yeye hawezi kukudisi kwa sababu atakudhalilisha sana, kwa sababu wewe umeshalia mbele yake, umeshaonyesha shida zako nyingi sana, na kuna muda mpaka ukawa unaongea vitu ambavyo wakisema wakudisi wewe warudishie watakudhalilisha mno.
P nani? P Diddy au na P Diddy au P the MC, mimi nikamlilia shida.
No, P the MC.
Shida.
Ushaongea sana pale matatizo yako na wanakujua in and out.
Sasa hip hop hainaga maneno mengi. Aingie studio atengeneze goma. Ameshahamia weusi, kwanza ni kijana wetu tuko naye weusi.
Kuna sehemu niliona ameandika kwamba ikifika ngoma yako trending namba 3 ama namba 2 ata release.
Hamna shida. Na nikaona sehemu nyingine amesema hamna haja kwa sababu yani ni kulialia. Unajua ukweli unabaki ukweli. Unaelewa bro? The time tulikuwa tuna hustle, haikuwa tuna ulisha kunisikia nikisema kwamba eti mimi nabaniwa ngoma zangu hazipigwi. Ulisha kunisikia sehemu nikisema? Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu mimi najua kinachotakiwa mimi ni kuweka kazi, sio kulialia. Unaweka kazi, kuna siku inabuma, kuna siku inabuma, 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 kuna siku itaenda enda, itaenda, kuna siku itaenda kabisa.
Kwa tutegemea hivi karibuni kuanza kutembea na bodyguard, sio?
Mimi nao mbona? Kwanza mimi nalindwa damu ya Yesu cha kwanza, afu cha pili bodyguard wako kibao. Serikali yenyewe Mama Samia anatulinda si wananchi wake, kwa hiyo yani usalama ni tele.
Tu gani? Maana baada hapa tunaenda vipi?
Mwendelezo ni mkubwa. Mimi nakwambia mimi nilikuwa na mimi plan yangu ni kutoa mawe, kwa hiyo kipindi chote nilikuwa natengeneza nafanya production kutengeneza mawe. Kwa hiyo sasa hivi ni muda wa kuachia mawe. Nimeachia dude hilo, yanakuja mengine. Kwa hiyo tegemea lolote, inaweza kuwa disi lingine au inaweza kuwa goma lingine la kufanya mambo mengine. Hapa kinachofuata kwanza ni video. Weekend hii naachia video ya ngoma.
Hii weupe.
Yeah man.
Okay.
Yeah man.
Weupe.
Yeah.
Sijui kimeshutiwa kitu gani, lakini
Yeah.
Sijui.
tunasubiri kuona.
Yeah.
Weupe. Kwa sababu
White fulani evident.
uliona tweet ya Mwana FA?
Nimeiona kabisa. Naachaje kuiona ise? Wewe legend akikuandika, akifanya akisema kitu lazima uone.
Hivi kwenye hii weupe nimesikia umesema kwamba unapata collab na Jux, unaimba kuhusu maisha yako. Hii umezungumza hii eh?
Yeah, unajua watu ndio maana nasema sisi kwenye game ya hip hop enzi za mabro kulikuwa kuna wachambuzi ambao walikuwa wanaweza kuchambua mistari, mtu akajua huyu jamaa alimaanisha maana 10 kwenye mstari mmoja.
Noma sana.
Watu wanasahau kwamba kuna watu ambao wanaonekana. Unajua msanii kioo cha jamii. Kioo cha jamii kinakuwa kinaonekana kila muda kinapofanya kitu, akifanya kizuri kinaonekana, akifanya kibaya kinaonekana. Unaelewa? Mimi nimetumia hao watu kuwashauri wasanii wengine wanaokuja au jamii nyingine za watu wengine wanaokuja wote, wasi wanafanya mambo ya kulalamika lalamika na kulialia, wafanye kazi. Watumie akili kutengeneza miziki. Kuna tofauti kati ya kujua kurap na kujua kuimba na kutengeneza miziki. Mziki ni kitu kingine. Yaani kutengeneza mziki, kila mtu akaushika akaona ni mziki ni kitu kingine bro. Kwa hiyo lazima wawe wanajua. Ndio maana nikasema maana yangu mimi kumtolea mtu kama Moni mfano ni kwa sababu kwa mtazamo wangu, huu ni mtazamo wangu, sio lazima mtu mwingine auamini. Goma lake na Jux bonge la ngoma. Lakini mimi kwa mtazamo wangu labda nilikuwa naona kama goma kama la mtu kama Jux, mimi na ngoma ya Jux. Lakini ukimsikia Jux alivyoimba ni tofauti na unavyomjua Jux alivyoimba. Napenda vitu kama hivyo. Ni kama Damian Soul ulivyomsikia kwenye ngoma yangu ameimba. Unasikia kitu cha tofauti, yani Damian Soul, mimi nang'aa kwenye radio na TV bila maskara. Yani uindi fulani ambao hujawahi kumsikiliza. Yani lazima umsikie uone kabisa huyu jamaa kuna kitu amefanya cha tofauti ambao unanielewa? Hiyo ndo namna ya kutengeneza muziki. Kwa hiyo mimi ushauri wangu tu sio kwamba eti nimeona kwamba eti wamefanya kitu kibaya. Kitu kizuri. Lakini pia kwenye hip hop kila mtu ana mtazamo wake. Mimi huo ulikuwa ni mtazamo wangu na huo ulikuwa ni uwanja wangu. Hiyo ndio ilikuwa radio yangu ya kufikisha ujumbe wangu. Kwa hiyo nimefikisha ujumbe wangu kwa watu.
Oh yeah. Basi fresh mwana.